Kwenda kwenye mchezo mgumu sana. Mtibwa ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wazuri, zina walimu wazuri. Matokeo wanayopitia ni changamoto za mpira, lakini inapokuja swala la mechi kati ya Azam na Mtibwa huwa inakuwa tofauti kabisa. Mtibwa tumekuwa tukicheza nao kwa mechi zenye intensity kubwa, mechi zenye mapambano mengi uwanjani, na inarudi nyuma kidogo. Upinzani hasa wa Mtibwa na Azam ulianza mwaka 2012. Kulikuwa kuna mechi inachezwa pale pale Chamazi. Ile mechi ilivunjika, Mtibwa walitoka uwanjani dakika ya mwisho baada ya Azam kupata penalty, wakatoka uwanjani na ikaleta matatizo mengi sana baadaye, maanake mechi ikaamuliwa kwamba Azam apate point, baadaye ikabadilishwa tena, ikabadilishwa hadi ikaamuliwa mechi irudiwe. Ile mechi iliporudiwa, Mtibwa wakashinda na mbio za ubingwa za Azam zikaishia pale. Kwa hiyo baada ya pale mechi baada ya hizi timu zilikuwa zina kisasi kikubwa sana na zimekutana katika mashindano mengi kwenye Kombe la Mapinduzi, ikatokea tena mwaka 2016 ugomvi mkubwa sana uwanjani. Kwenye Azam Sports Federation Cup Mtibwa wakaitoa Azam pale pale Chamazi. Kwa hiyo pamekuwa na vitu vingi sana vinakwenda, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa mwalimu Zuberi Katwila. Tawaambia watu hapa, tangu hiyo mechi ya 2012 niliyozungumzia, Mtibwa alikuwa hajaifunga Azam hadi Katwila alipokuja kwa kocha mwaka 2018. Amekuwa kocha tangu 2018 akaifunga Azam mara tatu, ikiwemo kumaliza ule ushindi wa Azam ambao walianza ligi wakashinda mechi 7 mfululizo. Mechi ya 8 ilikuwa ni Mtibwa, Mtibwa wakashinda. Na baada ya pale Mtibwa, Katwila amekuwa akisumbua sana Azam akiwa Ihefu, ameshinda mwaka jana pale kule kwa Mbalali. So amekuwa na matokeo bora sana mbele ya Azam, na mchezo huu ni miongoni mwa michezo inayorudisha kumbukumbu hizo. Mchezo wetu wa mwisho pale Chamazi ilikuwa dhidi ya Namungo, timu ambayo ilipitia kipindi kigumu sana ikaja kafufukia kwetu. Tunakwenda kwenye mchezo mwingine dhidi ya Mtibwa, imepitia kipindi kigumu sana, inaweza kafufukia kwetu pia. Kwa hiyo tunaichukua hii kwa tahadhari kubwa sana, ukizingatia pia kwenye timu hii kuna wachezaji wengine ambao walikuwa Azam FC akiwemo Abel Kasim kaongea hapa, ni wachezaji ambao wanaporudi pale wanakwenda kushindana na wachezaji wenzao ambao waliwaacha. Unajua kuna ile kutambiana kwa wachezaji. So mechi ni ngumu sana, na natoa wito kwa mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kuiunga mkono timu, kwa sababu tunakwenda kwenye mechi ngumu sana. Timu yetu imecheza vizuri ugenini, ije icheze vizuri mbele yao, lakini lazima wao waiunge mkono ili kufikia hilo. So karibuni sana, tuweze kushinda kwa pamoja, tuweze kupambana kwa pamoja. Karibuni sana.